Binadamu anapokuja duniani hulelewa, kukuzwa na kurekebishwa kupitia taasisi mbalimbali ikiwemo familia, jamii iliyomzunguka, shule, dini, serikali na taasisi nyinginezo. Hata hivyo, yapo mazingira fulani hupelekea binadamu huyo akajikuta amekataliwa na taasisi hizo kwa kisingizio kuwa amekiuka taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa. Na hapa kuna swali la kujiuliza kwamba ni kwa nini binadamu huyo ameshindwa kufuata taratibu, kanuni na sheria? Nafikiri zipo sababu nyingi zikiwemo taasisi husika kushindwa kutimiza wajibu wake, mfumo wa kisiasa, kiuchumi na kijamii uliopo, na wakati mwingine sababu za kibiolojia na kisaikolojia ambazo hazibadiliki za binadamu husika. Ajabu, binadamu huyu aliyeshindwa kuishi katika taasisi husika hujikuta akiadhibiwa na jamii iliyomzunguka au wakati mwingine hutumika mfumo maalum uliowekwa kisheria kwa kumkamata na kumpeleka katika vyombo vya sheria, na muhusika akikutwa na hatia hupewa adhabu kutokana na kosa, ikiwemo kutengwa na jamii kwa kupelekwa gerezani. Jamii inaamini kuwa gereza ni taasisi ya mwisho kabisa yenye uwezo wa hali ya juu katika kulinda usalama wao kwa kukabiliana na tabia za kiumbe huyu aliyeshindikana mikononi mwa wazazi au walezi, walimu, viongozi wa dini na kadhalika. Katika muktadha huu wa jamii kuitegemea magereza katika swala zima la urekebishaji, PHQ Habari iligonga mlango katika ofisi za sehemu ya huduma kwa wafungwa zilizoko makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma na kuongea na mkuu wa sehemu hiyo, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Magereza Boyd Patrick Mwambingu, ambaye anaanza kwa kuelezea majukumu yake.
Nasimamia kitengo cha huduma kwa wafungwa, na kwa lugha nyingine kwa huko Kiingereza inaitwa Offender Management Service. Na kazi ya kitengo hiki ni kama ndo msajili mkuu wa wafungwa, au ni kama kitengo ambacho kinasimamia ule program au program ya urekebishaji magerezani. Inasimamia NGO kutoa vibali NGO, inasimamia wale spiritual, yani mambo ya kidini na mambo mengine yote ambayo yanahusu uendeshaji wa kifungo au magerezani. Kwa hiyo ni kitengo ambacho kimejikita sana swala la urekebishaji wa kiakili, ya kiimani na vingine vyote kisaikolojia. Inachukulia sana mfungwa atarekebishweje. Ndio kitengo ambacho kinakuja programu zote hizo. Kinashughulika sana na watu wanaoshughulika na saikolojia na watu wa ustawi wa jamii.
Jeshi la Magereza mbali na jukumu la kuhakikisha wafungwa wanamaliza vifungo vyao bila kutoroka, lakini pia limepewa majukumu ya kuwarekebisha tabia wafungwa hao. Je, jeshi limefanikiwa kwa kiasi gani katika jukumu la urekebishaji?
Jeshi katika jukumu la urekebishaji, kama iko chini ya kitengo changu au kama programu zote ziko chini ya kitengo changu, sisi tunaona kama magereza tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na uzuri wake, ili tuone kama tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, tumeweka katika madaraja, classification. Mfungwa anapoingia tunampima anastahili kuwa wapi, tunampima anastahili kuwa magereza gani, tunampima anastahili kufanya kazi gani. Mfano, wale wafungwa vifungo virefu wanakaa katika wafungwa virefu na kesi ambazo ni mbaya zina za miemko ya jamii na kiserikali, tunaweka katika magereza makubwa yenye ulinzi mkubwa. Lakini baada ya kumrekebisha na kujiridhisha kwa tumrekebisha, tunambadilisha, tunampeleka magereza ya wazi, tukijiridhisha kwamba amerekebishika. Magereza ya mashamba, magereza ya wazi ambayo anaweza kufanya kazi pengine hata ya kuaminika, akafanya kazi bila kusimamiwa. Hii ni njia mojawapo ya kumpima kwamba amerekebika. Tukiona elekei, tunamrudisha tena kwa ajili ya kumrekebisha zaidi ndani.
Naitwa SP Tekla Erasto Ngilangwa, mkuu wa gereza Kongwa. Leo niko hapa kwa ajili pia ya kuelezea namna ambavyo wafungwa wanaweza kubadilika wakiwa gerezani. Gerezani tumekuwa tukiwaelimisha wafungwa kwa Kazi mbalimbali, wanafanya kazi mbalimbali, tunawafundisha, wanakuwa na miradi mbalimbali. Kwa mfano kwa gereza hili ni mradi mkubwa ni wa tofali, lakini tunafanya miradi ya ujenzi, tunafanya miradi mbalimbali ya usafi, bustani, kilimo, na hii inasaidia sana mfungwa anapokuwa gerezani anajifunza, na hata akitoka kule uraiani anaenda kuwa raia mwema kabisa. Labda ninachoweza kuomba kutoka kwenu wote mnaonisikiliza ni kwamba msiwanyanyapae hao wafungwa wanapokuwa wametoka gerezani, wamekuwa raia wema, msiwanyanyapae, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa kwamba mfungwa akishatoka akifika uraiani ananyanyapaliwa. Wananchi wanahisi kwamba huyu alikuwa kibaka, amerudi bado kibaka, kumbe kashabadilika. Kesi za namna hiyo tumekuwa tukizipokea, lakini kwa sasa niseme tu wanabadilika kweli, wapokeeni na muishi nao kama raia ambavyo wamebadilika, wamekuwa raia wema.
Shuleni au vyuoni huwa kuna muda maalumu wa mwanafunzi kuhitimu baada ya kufanya mitihani, kuona kama mwanafunzi ameelewa, na kama kufaulu anaweza kupata nafasi ya kurudia mitihani. Ila kwa upande wa magereza, kinachoangaliwa ni kumaliza adhabu bila kujali mfungwa amerekebika au la. Je, ni mfumo upi hutumika kumjua mfungwa kama amebadilika tabia?
Kwanza mfungwa yote anayeingia gerezani anaingia na warrant kwa kosa na kwa muda maalum wa mahakama iliyomfunga, mfano miaka 20, miaka 5, miezi 3, miezi mingapi. Sasa hiyo nao ni kipimo ambacho kinatuelekeza kwamba huyo unaweza ukamweka wapi. Kwa kama nilivyosema mwanzoni, wale wa vifungo virefu tunawapa ujuzi wa muda mrefu na wale wa vifungo vifupi tunawapa ujuzi wa muda mfupi. Kwa mfano, mara nyingi vifungo vinategemeana na tabia ya mtu. Mtu aliyefungwa kifungo kidogo tunamtemu kama hata matendo yake aliyofanya mbele ya jamii hayana influence kubwa. Kwa nampa katika kazi ndogo ndogo, aidha kumrekebisha kisaikolojia au kumrekebisha kiimani au na kufanya kazi ndogo ndogo na kumwelewesha. Bahati kama jibu langu la msingi mwanzoni nimesema idara yetu au jeshi letu la magereza lina wabobezi wa ustawi wa jamii na masaikolojia. Kwa wanapoingia tu wanakumbana nao, wanatuelekeza ya kufanya kwamba kipi anastahili kufanyiwa mfungwa huyu.
Ikithibitika mfungwa hajabadilika tabia, lakini kifungo chake kimeisha kwa mujibu wa sheria, ni utaratibu upi hufanyika?
Asiporekebika, unajua, na kitu ambacho kinaweza kusababisha asirekebike, kuna fakta nyingi sana. Inawezekana akawa na tabia ambayo si nzuri sana, lakini asiendane na kifungo chake, kulingana na kifungo chake. Kwa mfano, mtu ni jambazi mkubwa lakini akafungwa kwa wizi mdogo. Sasa sisi tunaweza kumtemu kwa vidogo, inawezekana pengine tusifanye kila ambao tumetarajia kulingana tulivyomuona kulingana na kifungo chake. Kwa hiyo inawezekana kwa kweli asifanikiwe kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa sababu ya muda na kwa sababu sheria haitulazimishi kumkalisha ndani, tunaamini kabisa anachokipata gerezani pamoja na tabia yake ambayo inakuwa sugu kitamsaidia kwa kiasi.
Mbali na mfungwa kumaliza kifungo chake kwa mujibu wa sheria, lakini pia upo utaratibu mwingine wa kumtoa mfungwa gerezani, ikiwemo msamaha kutoka kwa rais, mfumo wa EML, parole na huduma kwa jamii. Je, utaratibu huu una manufaa na changamoto zipi?
Utaratibu una manufaa makubwa sana. Kama manufaa kwanza ni kupunguza msongamano gerezani, ya kwanza. Lakini ya pili, sio kwa umuhimu, ya pili ni motisha kwa wafungwa kutaka kupenda kujifunza. Lakini ya tatu ni kuifahamisha jamii kwamba wafungwa hata kifungwa atakuja na siku atakuja kutoka. Kwa faida yake sasa, faida yake anakuwa na, yani anapenda kujifunza kwa sababu unapomtoa inategemea na tabia yake. Kwa hiyo kingine ni motive kwa kazi ya kuwa na uelewa kupaka kujifunza ili aonekane amerekebika kwa haraka. Lakini kingine ambacho kinakuwa kinasaidia sana kwa sababu wengi, kwa mfano kifungo cha ML, kifungo hafifu, naita kifungo hafifu, kile tunaiangalia sana wale ambao wamefungwa mwaka mmoja kurudi nyuma. Unapofungwa mwaka mmoja kurudi nyuma, unakuwa kwanza ni kifungo chepesi, Ambacho hata jamii ingeweza kulea na kufundisha. Lakini kingine ni kifungo ambacho unapokaa gerezani unaonekana umefanya kosa jepesi, unaweza kusenda kwa yani eradicated na vitu vingine ambavyo viko gerezani, kwa sababu inawezekana kweli pamoja na kwamba unaenda kujifunza, lakini kuna watu pengine unaweza kukutana nao wakakubadilisha na tabia ambayo ulikuwa nayo. Kwa tunapenda sana wale ambao wafungwa kifungo kimoja, miezi 6, miezi 5, mwaka mmoja, wakatumikie vifungo vyao kwenye jamii ili ikawe manufaa kwa jamii na kwao na kwa familia yao. Na kingine, kwa nini tunaona hivyo? Tunaona kama hawana madhara makubwa sana kwa jamii, ndio kikubwa ambacho tunaangalia. Lakini mtu uwezo kumtoa kifungo cha nje, mtu alifungwa miaka 20, kifungo kinalingana na adhabu. Kwa hiyo miaka 20 maana madhara kwa jamii ni makubwa sana. Kwa uwezo kumtoa, lazima umfundishe ipasavyo ili atakaporudi ujiridhishe kama amejifunza. Lakini tunapokuja katika kifungo cha parole, parole ina sheria ile, ina mambo mawili matatu. Kwanza, ina aina ya kifungo. Pili, ile gravity ya kuwa umejirekebisha kiasi gani. Tatu, unaweza ukaishi kwa jamii unakubalika hivi. Kwa kuna factor zote tatu unazo lazima ziangalie. Kwa unapokuwa umekizi hizo, sheria yako, kifungo chako kilicho kuingiza gerezani, tabia yako uliishi nayo gerezani, na jamii yako inakubalije. Kwa mfano, kuna watu wengine ambao wana sifa hizi mbili, lakini jamii imemkataa, anamalizia gerezani. Changamoto ambazo zipo ni kwamba, kwa mfano, kifungo kama cha parole, sheria ile inakosea wengine ambao hawaanguki na ile sheria. Ndio changamoto iliyopo. Kwa sababu ile parole ni sheria, sheria 1 2 3, lakini kuna watu ambao wanakuwa nje ya sheria ile wanakosa ile fursa, hata kama ana sifa zingine mbili ambazo nilitaja mwanzoni.
Nini ushauri wa kiongozi huyu wa sehemu ya huduma kwa wafungwa katika mifumo hii ya kumtoa mfungwa gerezani?
Hapo mwanzo nimeshaeleza kwamba tuna namna nyingi sana ya mfungwa kumtoa gerezani. Nimesema anaweza katoka mfungwa gerezani kwa kumaliza kifungo chake, anaweza katoka mfungwa gerezani kwa kumtoa kwa kifungo hafifu au ML, anaweza katoka mfungwa gerezani kwa kwenda kuhudumu kwa huduma kwa jamii, anaweza kumtoa mfungwa gerezani kwa utaratibu wa parole, sheria. Lakini kuna mfumo mwingine ambao ni mzuri sana na unatoa watu wengi sana, na kutoka mfungwa gerezani kwa kutumia msamaha wa rais kwa mandate yake alionayo kwa na katiba. Lakini ushauri ambao upo, mimi naona bado iko ina strong nzuri ya kutosha, lakini tu pengine kuna shida ambayo inaweza katokea. Anaweza mtu, unaweza kumtoa mfungwa katika ML au katika vitu vyovyote vile, lakini katika hali yote ile, kama nilivyosema mwanzoni kwamba hii fungo vinatuelekeza namna kumtreat au namna kumrekebisha. Kwa hiyo mtu anaweza kawa pengine umemwandarate mtu ni jambazi sugu, lakini alipofungwa alifungwa kwa wizi wa kawaida, au nasema wizi wa mfukoni au wizi wa kuvunja na kuiba, akafungwa miezi 6. Katika kufungwa miezi 6, itakapotoka msamaha rais, tukamwapigadi kama ameiba, kuvunja na kuiba, ambao kwa tweet ambao tumenini na tulivyomtreat. Unajua binadamu ni dynamic, anapokuwa mazingira anaficha ule uasilia wake, ni dynamic, akaficha uasilia wake. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ni mfungwa sugu akajificha uasilia wake, akijificha uasilia wake akaelekea kwa vipimo vyetu kwamba amerekebika, kumbe na kwa kipimo chetu cha kwamba huyu alikuwa mwizi wa wizi mdogo, tukamtoa kwa msamaha, lakini alipotoka nje akaendelea na uasilia wake. Lakini uzuri wake, taratibu zetu tuna rekodi za kutosha. Mfungwa anapofungwa kifungo cha mara pili, mara tatu, mara nne, hata utaratibu wa kumfundisha unarekebika. Kwa hiyo inawezekana ikawa ushauri ambao pengine zikatoa ni vizuri tu kwamba kwa sababu uhalifu ni uhalifu, hakuna mtu anayependa uhalifu, wengi wanaficha uhalifu wao halisia. Lakini tuseme kitu kimoja kwamba haya matokeo yanatokea kwa uchache sana sana. Mfano, Tumeendelea kulalamikiwa sana kwamba msamaha wa rais kama nilivyosema kwamba mtu ajifiche wasiwasi wake wanarudi gerezani. Lakini tunaona sisi msamaha wa rais una msaada mkubwa sana kwa magereza, kwa sababu ukiangalia kama mwaka alitoa zaidi ya 4,000 walifaidika na msamaha, lakini takwimu ambao nazo hawazidi hata 100, hata 50 ambao wamerudi gerezani, hata 20 hawazidi ambao tumepata. Kwa hiyo inawezekana kama wote hao wameshaendelea wamerekebika, basi nadhani ni mafanikio makubwa. Lakini ushauri tu pengine ambao nitakaotoa kama nilivyosema mwanzoni kwamba wale wote ambao wamerudi mara ya pili tunabadilisha gia ya kuwatreat. Lakini kingine ningeweza kusema ambao pengine tumeanza na kufanya utaratibu huo kwamba tunapanga utaratibu wa kuwa na aftercare, yani kuwafuatilia baada ya kutolewa, ambao sasa utaratibu wa kwetu kisheria ukutupa mandate hiyo, lakini baadaye tumeendelea kuliomba hilo ili liweze kufanyika. Magereza yana uwezo wa kufanya aftercare, tuanze kuwafuatilia ile ambayo tumepanda, tuone kama kinafanya au kimeenda tofauti.
Pamekuwepo na dhana kuwa kuna wafungwa wengi waliomaliza vifungo vyao wamekuwa wakirudia kufanya uhalifu. Je, kiongozi analizungumziaje swala hili?
Kama nilivyoenda kusema kwamba tunatoa kwa njia nyingi sana wafungwa au watu waliofanya uhalifu, lakini kingine tu niombe jamii yetu na sheria zetu. Kwa mfano katika swala la sheria, mtu aliyefungwa, sisi kama jeshi la magereza tunaamini kabisa amerekebika, lakini sheria inamnyima haki nyingi, kwa lugha nyingine inamnyanyapaa hata zile kazi ambazo anaweza kufanya tena kwa ufanisi kuliko watu ambao hawajawahi kufungwa, kwa sababu tuna ushuhuda wa kutosha kabisa. Mfano mdogo tu, kuna watu wajenzi wazuri sana ambao tumewafundisha, kuna watu maseremala wazuri sana ambao tumewafundisha, kuna watu ambao wamejifunza kilimo wazuri sana kuliko hata wananchi wa kawaida, lakini kwa sababu tu aliwahi fungwa wanamnyanyapaa kiasi kwamba ile amani ya ndani anakosa, anaona afadhali tena nirudi huko huko. Lingine si kwamba ni anakuwa anafanya uhalifu kwa sababu ya kuwa ni mzoefu wa uhalifu, ile jamii inamkataa. Kwa mimi ni shauri jamii iwakubali mtu swala la kufungwa, wamkubali kwamba amesharekebika, wamkubali kwamba amebadilika, wamkubali kabisa kwamba ni mtu wa jamii yao. Mimi niombe jamii na nishauri jamii, kufungwa ni sehemu tu ya kupita katika maisha. Na kingine tu niombe pia kwa serikali kwamba pawepo sasa na utaratibu wa kufanya mapitio ya sheria. Hii swala kumnyima haki fulani yule aliyewahi fungwa inawezekana ikawa kikwazo cha kurudisha tena gerezani baada ya kuwa pengine anafanya makosa. Ingine ile sheria nayo inawanyanyapaa, wana afadhali arudi gerezani ambapo pengine amekubalika na anathaminika na anaheshimika kuliko jamii ambayo imesema wewe mfungwa, imemnyanyapaa, imemkataa. Kwa hiyo niombe jamii na upande wa serikali. Lakini kingine niendelee tu kumsihi Mheshimiwa Rais isimtishe kwamba wanaorudi ni wahalifu. Ni idadi ndogo sana kuliko wanaoachiwa. Wanaoachiwa. Wanaorekebika ni wengi, bado tunamuomba aendelee kuwasamehe. Kama nasema makusudi makubwa ya kupunguza msongamano, makusudi makubwa kwamba wengi wamerekebika, makusudi makubwa kwamba inakuwa motisha watu kwamba ukikaa gerezani unaweza kufanya hiki na hiki, makusudi makubwa kabisa kwamba ukiwa mfungwa unaweza ukaachiwa, hii serikali inakuthamini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais asikatishwe tamaa na idadi ndogo ambayo inarudi, ambayo tunaijua na tunaishughulikia kwa mara ya pili kwa ajili ya kurekebisha.
Nini ushauri wa kiongozi huyu kwa wafungwa waliomaliza vifungo vyao?
Ushauri wangu wa wafungwa waliomaliza vifungo, mimi naamini kabisa kwa kuwa wa magereza wamepata ujuzi, wamepata uzoefu, wameishi na watu tofauti, watumie ujuzi wao. Watumie ujuzi wao, wajieleze kwamba sisi tuna 1 2 3 na watapokelewa vizuri tu.
Mkuu huyu wa sehemu ya huduma kwa wafungwa alihitimisha kwa kumpongeza Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee kwa mabadiliko makubwa aliyoyafanya ndani ya jeshi kwa muda mfupi wa uongozi wake.
Nashukuru saizi tuna moto ambao mkuu wa jeshi.
Yaani kwa mabadiliko kwa ujumla ameendelea kutoa matunda mazuri zaidi na tumeona mabadiliko very positively, na naomba aendelee kufanya hivyo, ataendelea kuwaenzi. Nashukuru na kila mmoja ameshaliona hilo na jamii imeshaliona, na kila pahala tunaona kabisa kwa macho kwamba wafungwa wanafanya vitu ambavyo vya maendeleo, ambao hata kitoka wataendelea kufanya na wataendelea kuendeleza.
Kufungwa gerezani sio mwisho wa safari ya maisha, lakini binadamu wajiepushe na visababishi vinavyoweza kupelekea wao kufungwa gerezani. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.